Ule wa KPSEA mwaka jana wanajiunga na shule mbalimbali. Wadau kutoka sekta mbalimbali eneo la Cheptais na ubunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wameandaa hafla ya kujadili namna agizo la serikali litakapotekelezwa. Pati Mamai Makoha na taarifa zaidi.
Kwenye hafla iliyowahusisha washikadau kutoka sekta mbalimbali kaunti ndogo ya Cheptais iliyofadhiliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Zizi Afrique, mkurugenzi wa tume ya TSC eneo hili Jimmy Kabaka amewataka walimu kujitenga na suala la mapenzi ya wanafunzi, huku mkurugenzi wa elimu eneo hili Dr. Eric Were akidokeza kuwa serikali itahakikisha wanafunzi wote wanajiunga na taasisi mbalimbali.
Tunataka tuulize walimu wakuu ya kuwa wakati huu ikipatikana mwalimu ana harass mwanafunzi sexually and you are not reporting, kama mwalimu mkuu, sahii sheria inasema pia wewe unapata nini? Shoka. Sawa? Sasa nataka kuwasisitiza tutilie mkazo pale ili tuzuie haya madhara.
Matters transition is not just about MOE and Ministry of Interior. As government, the commitment to get 100% transition is there. That commitment is there. There are several initiatives in place, but in terms of resourcing, maybe sometimes it's a challenge. And this is where we are getting on board partners like Zizi Afrique. So we have been having stakeholders forums in various parts of this sub-county. But as we mop up these learners, our focus is on the day schools.
Katibu wa kamati iliyoteuliwa kuangazia suala hilo chini ya ufadhili wa shirika la Zizi Afrique Peter Chem akidokeza kuwa tayari mipango ya kuhakikisha wanafunzi wote wanajiunga na taasisi za elimu inaendelea.
So we are the first group that have been followed the procedure set by the Zizi Afrique procedure so that we can handle some meetings. So with the sub-county chaired by the DCC and the vice, through my advice, they have approved some activities that already we have done some. This is part of it. So we appreciate the efforts of the committee and also you for turning out that number so that we conclude this meeting. Today's meeting agenda is very key. A mop exercise coming up. So today was to just discuss on the strategies that we put in place so that by either in the course of this end of the week or next week, we have activities that can gear towards having the 100% transition in Cheptais.
Mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za upili eneo hili Bi Beatrice Kimachas akitaka serikali kuongeza mgao wa fedha shuleni ili kufanikisha masuala ya elimu.
Zizi Africa is doing a very good job in this sub-county. Discuss issues affecting the child, affecting schools, and to ensure that we have 100% transition. For quite some time now, the capitation, what comes in tuition, is not enough to facilitate effective learning in schools. Most of the money in tuition account is retained, and schools are not able to buy revision materials. So it is my kind request to Zizi Africa that going forward, kindly look at it so that if it is possible, let the schools be facilitated with some of these materials. We will be having our conferences during half term, and I want to invite Zizi Africa to come and partner with us.
Baadhi ya washikadau hao wakitoa changamoto zinazochangia kutokuwepo 100% ya wanafunzi kujiunga na taasisi mbalimbali.
To marry somewhere else, left the child to the grandfather, grandmother, and did not even reveal. So that one is a problem to the grandmothers who go for birth certificates.
Ya parents ambaye hata wengine hawana ID numbers. Na shida ni kwamba si kwamba sisi hatujapeana ID, lakini utakuta kuna some few ambaye hawataki kuja kuchukua vitambulisho.
The issue of the birth certificate is a real matter on the ground.
When you go to the sites of Kipsis and Chepses, most of our children, parents use them to carry firewood to come and sell on the lower side.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.